Kaka sana maana tuanzie hapa. Simba Sports Club dhidi ya Petro de Luanda. Mchezo ambao unapigwa siku ya tarehe 23 majira ya saa 10 pale Benjamin Mkapa. Ninachohitaji sasa hivi kukifahamu kikubwa ni ugumu wa mpinzani wa Petro ama urahisi ambao utaupata Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Matarajio unavyomuona Simba jinsi alivyo na mpinzani wake. Unaiona Simba ikiondoka na alama tatu Benjamin Mkapa kama mwanga mzuri katika mechi ya kwanza kabisa.
Uwezekano wa Simba kupata alama tatu upo, na hilo mimi ndo ninalolitaka. Yani mimi timu zetu hapa nyumbani nataka zishinde, kwa sababu mimi naamini msimu huu wa mashindano utakuwa mgumu, yani ni mgumu kweli kweli, na ilivyo kadri unavyopanda hatua kwenye mashindano ndo unavyozidi kukutana na mechi ngumu. Unaona hizi mechi za mwanzo inawezekana ukaziona ni mechi kama nyepesi hivi, ni mechi ngumu sana, na huko mbele baada ya mechi ya kwanza hii zitakuja mechi ngumu kweli kweli za kimaamuzi. Kwa hiyo mimi kwangu uwezekano wa Simba kupata alama tatu hapa upo, lakini lazima wapambane. Ni mechi ngumu, wanacheza na timu ngumu. Ukiangalia barani Afrika hizi timu zingine ukitoa za ukanda huu ambazo tumezoea kuziona Ahli, Wydad, Esperance Sportive de Tunis, tumeshazoea kuziona RS Berkane. Timu nyingine ambayo imekuwa inakuja mara nyingi ni hii ya Atletico.
Atletico.
Hawa mimi kwangu nafikiri wanaweza kumpa Simba mechi ngumu, isipokuwa wao wenyewe Atletico wao wenyewe wanamhofia Simba kama ambavyo tunaamini Simba ana mechi ngumu mbele yake. Wao nao Petro Atletico wanaona wana mechi ngumu.
Wana mechi ngumu.
Hawezi kuwa wanakuja kwenye mechi rahisi, wao wanalijua, na bora hata ingekuwa hii mechi anacheza Simba na Ahli au Simba sijui na Wydad au anacheza Simba na Berkane, au wote washakuja.
Wanafahamiana.
Petro Atletico hii ndo na waitu ya kwanza hii ndo anakuja kutiania.
Ndio mara ya kwanza kabisa.
Mzee hiyo hawezi kuwa mechi nyepesi kwake. Kwa hata yeye kwa kuwa ashajua kwamba hii itakuwa mechi yangu ya kwanza, Petro Atletico naye anakuja amejiandaa kweli, lazima afunge booster kwa sababu anajua rekodi ya Simba akiwa nyumbani anaitazama. Anaona wakiwaga nyumbani hao ni wagumu, ni wagumu kupata matokeo.
Atokagi mtu.
Mimi leo hii nikisema nivute kumbukumbu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, Simba mara ya mwisho kupoteza hatua hapa nyumbani, naikumbuka mechi ya Simba dhidi ya Raja Casablanca.
Ya makundi.
Simba alifungwa 3-0, mechi ilikuwa usiku hiyo.
Ndio.
Simba alipigwa gongo 3 hapa bila kwa Mkapa. Hiyo ndo nakumbuka, miaka mingi imepita. Lakini leo hii walikuwa Raja Casablanca walimpiga Simba chuma 3 hapa.
Ni Raja ama ni Wydad? Yes, Raja Casablanca ya. 22 ile 2000.
Onyango anapigwa tobo anakumbatia dakika za mwisho. Naikumbuka hiyo mechi nilikuwa naitangaza sehemu. Sasa unagundua Simba ana rekodi kumbe ya kushinda mechi nyingi akiwa nyumbani kwake. Kwa wale Petro Atletico atapokuja hapa, akili ipo kichwani kwamba hawa Simba hawa sio timu ya kubeza wakiwa nyumbani. Na uzuri ni kwamba Simba wana baadhi ya wachezaji wenye majina ambao wako wanajulikana kwamba ni wachezaji ambao wameshawahi kucheza mashindano makubwa.
Ndio.
Elie Mpanzu, Kibu Denis Kibisawala, Jonathan Sowah, hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamika. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua anafahamika, Neo Maema anafahamika mno.
Hata Maema pia lakini
Lakini ukiangalia kiuhalisia, mechi haiwezi kwenda kuwa nyepesi eti tu kwa sababu Simba ana rekodi nzuri hapa nyumbani. Hapana, lazima wapambane. Na uzuri Simba wanajua kama hii mechi ili washinde lazima wawe na maandalizi mazuri kuliko Petro Atletico ndio wapate matokeo. Unajua Petro Atletico anawezekana akaona hapa kushinda ngumu, hata sare nishinde, ataitafuta.
nitafuti sana.
Kwa Petro Atletico utagundua ushindi utakuwa option ya pili, plan B ndio wapate matokeo ya ushindi hapa. Plan A itakuwa kuisoma Simba inavyocheza, waone kama wanaweza kupata draw. Wakiona Simba wana uzembe ndio watatafuta na ushindi hapo hapo. Ila Simba mwalimu Dimitar Pantev, mimi kwangu naamini Simba wana kocha mzuri.
Yes.
Kocha ni mzuri, ni mtaalamu kwenye kusoma mazingira na akabadilika. Sio kocha ambaye anaamini kwenye kile kile alichoanza nacho ndio kinamaliza. Kwamba kwa kuwa nimeanza kucheza 4-4-2 basi mpaka mechi inaisha mimi niko na 4-4-2 tu, wanabadilika wachezaji tu wanaingia na kutoka. Kocha mzuri na wa kisasa ni yule ambaye ana uwezo wa kubadili timu kulingana na mazingira yaliyopo wakati huo. Kuna muda mpinzani wako anaweza kufanya mabadiliko ya kimbinu na kiufundi. Wewe lazima urespondi immediately, ufanye tactical switch. Kocha wewe unaye? Kama una ni tatizo. Lakini Dimitar Pantev mimi naamini Tactically, technically ni kocha ambaye ananyumbulika, yuko flexible. Na ndio maana nilisema hata ili namna ambayo Wilson Nangu anatumika sasa hivi, hata yeye mwenyewe usikute Wilson Nangu hakuwahi kufikiria kama siku moja anaweza akachezeshwa kama hivi anavyochezeshwa sasa hivi na Dimitar Pantev, kwamba wewe beki wa kati alafu tukiwa na mpira ushambulie, hiyo ngumu.
Kama atacheza hivi.
Hayo maajabu aliyafanya mtu mmoja Ujerumani, sasa hivi kwa Real Madrid anaitwa Xabi Alonso. Alikuwa na beki yake moja iko Bayer Leverkusen, anaitwa Edmund Tapsoba. Huyo jamani beki kama Wilson Nangu na wote wanasukasuka vidredi. Alafu ile Tapsoba ilikuwa Bayer Leverkusen ikienda mbele na yeye ana support. Kwa hiyo ndio maana nasema Dimitar Pantev mimi kama kuna kitu ananivutia ni uthubutu wake wa kufanya maamuzi magumu kwenye mbinu na ufundi. Yes, unamhitaji mwalimu mwenye confidence, lakini kiuhalisia Petro Atletico wana madhaifu yao, wana sehemu ambayo wana ubora, Simba wana ubora na wana udhaifu pia. Kwa hiyo itategemea Simba anaenda kurekebishaje shida alizonazo, kwa sababu Petro Atletico sio JKT Tanzania wale. Wale sio Fountain wale. Wale ni timu kweli kama walivyo Simba hivyo. Na ukitaka kuona kipimo cha hizi mechi, wacheze wenyewe kwa sababu ubora wao unafanana au unakaribiana. Na mimi kwangu naamini inawezekana ikawa ni mechi nzuri, Simba akapa mechi nzuri. Wale jamaa hapa watakuja na wataleta ushindani. Hawezi kukubali kuishia hatua hizi.
Mara kadhaa kuna tunazosemaga kwamba kila timu ina jinsi ambavyo inatengeneza mashambulizi ambao wanaitaga build up, wachambuzi wanasemaga hivyo, jinsi ambavyo wanaondoka katika eneo lao mpaka wanafika. Petro mara kadhaa wamekuwa wakitumia aina gani? Ni direct football, mpira wa kasi tu muda wote, ama wanapiga pasi kama muda mwingi tunavyonaga Simba pia wanacheza
Wale wa Angola ni falsafa kama zile za Wareno. Mpira wao unakuwa na mixed attack. Mixed attack maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kushambulia kupitia sisi wenyewe kumiliki mpira Petro Atletico, tukacheza kwenye nafasi mpaka tukafika, tukatengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho tukamalizia. Au wewe una mpira na tunakupa kwa makusudi mpira ukae nao wewe, tunakuachia keep possession, ila utakapokuwa unakuja sisi tukikunyang'anya ni transition, counter attack za haraka, unapigwa mashambulizi ya kushtukiza afu anakuachia tena wewe mpira ucheze. Hizo ndo mixed attack, kwamba tutakuwa tuna watu wanaoweza kupossess, kuna muda tutakuwa tunashambulia kwa counter attack tu, hamna cha kuchukua mpira si bila. Kwa hiyo lazima na mwalimu wa timu pinzani uwe una uwezo wa kuadapt ya mazingira. Unawezekana umeona Petro Atletico wanacheza kuanzia nyuma, ghafla unaona wanapiga madege, mipira mirefu. Unagundua kabisa game plan yao ishabadilika hapa. Au unashangaa mpira wanakususia. Yaani ukiwa na mpira wako mabeki wako wanacheza pasi kule wala hawaji. Au akija sana mtu mmoja wanakusubiri katikati ya uwanja, wamekutengenezea mid block au low block. Wakiunasa mpira ni counter attack. Mzee, kama una mabeki wanajua tu kushambulia, hawakumbuki kulinda, wala wanakufunga goli nyingi tu.
kujilinda.
Na ndio maana nasema Simba ana mechi ngumu, isipokuwa maandalizi yao yakiwa mazuri, wana uwezo wa kushinda. Huu ni muda ambao Simba wanapaswa kutazama mechi za Petro Atletico, hata kwa ufupi wapate details za wachezaji gani hatari. Wakipata mpira Petro Atletico kwenye eneo la ushambuliaji, wana mchezaji upi ndo anatumika kama engine ya kuendesha timu. Timu ikiwa haina mpira inakabaje? Kipa wao ana weakness gani? Kwa sababu kama sasa hivi watu walikuwa wanaogopa kumwambia Yakubu Suleiman ukweli. Ukweli ni kwamba sasa hivi timu zinachofanya, ligi silikuwa imesimama. Okay, wale wanasema hebu twendeni tukaangalie mechi ya Taifa Stars wanacheza. Wako wachezaji wa Simba pale Yakubu na Shomari. Kwa wanachokuja wale wanaangalia mechi ya Taifa Stars, lakini lengo lao ni Yakubu na Shomari Kapombe. Kwa wana analyze, wanatathmini, wanakupa, wanaweka uchambuzi pembeni. Golikipa huyu tatizo lake ni hili, ni hili, ni hili. Yakubu Suleiman kwa mfano sasa hivi sio mzuri kwenye kuhandle pressure ya mechi. Yes. Kwa hivyo unagundua kuna mazingira hii mechi inaenda kuwa ngumu, lakini mimi naamini falsafa za Kireno ndizo ambazo zitatumika kwenye mechi ya Simba.
Wanamkosa Musa Pinpin Camara kama ambavyo pia umezungumza, anapatikana Yakuba. Mara kadhaa tumeona Musa akisaidia mabeki na mabeki wale wa nyuma pale. Kuna siku liniambia kwamba wote wanaamini kipa anaweza kucheza, labda kama utakuwa umesahau kwamba wao wanaamini sisi tunampa kipa tu. Hayupo sasa Musa Kamara ambaye mara kadhaa amekuwa akipigana namna hiyo.
Ulivyo mpira wa sasa ndugu yangu, Kipa kazi yako sio kuruka kama nyani. Kipa kweli kazi yako namba moja, keep the goal. Lihifadhi goli lisifungwe. Lakini mpira wa sasa unamhitaji goalkeeper ahusike kwenye mchezo moja kwa moja, acheze. Hasa kama wewe goalkeeper huwezi kucheza ni hasara. Kuna siku inawezekana mnacheza mechi, watu wakawafanyia pressing, wanawapress kwa nguvu, mnaamua kugeuka, mnaanza na goalkeeper wenu. Alafu goalkeeper wenu mpira ndo unamuwasha kama una miba, hawezi kukaa nao. Tafsiri yake huyu goalkeeper, watu watakuwa wanafanya mtego wa kwenda kumfanyia pressing Simba golini kwake, kwa sababu anajua goalkeeper akipewa pasi tu kuna mtu mmoja kazi yake ataenda kupress. Na ndio maana kuna video moja ilitrendi sana ya UEFA, finali ya UEFA msimu huu kati ya Inter na PSG. Ousmane Dembele aliwekwa kumpress yule goalkeeper tu Yann Sommer, kwa sababu yule alikuwa ndio mwanzishaji wa mashambulizi kwenda kwenye wingbacks za Inter. Kwa hiyo Simba kumkosa Pinpin Camara kweli ni hasara. Angekuwepo yule ingekuwa bora zaidi, kwa sababu goalkeeper tunataka tuone mchango wako tukiwa tuna mpira sisi kwenye kuisupport team defense itoke nyuma isogee juu, uwapange. Goalkeeper kama huna na watu wengi wanaangalia footwork. Mimi Yakubu miongoni mwa vitu ambavyo namuona hana commanding presence.
Maana yake nini hapo?
Commanding presence maana yake wewe una uwezo wa kuicommand defense yako. Watu wengi hawafuatilii Djigui Diarra licha ya ubora wote aliokuwa nao, lakini ni inawezekana akawa na golikipa namba 1 Tanzania ambaye hapendi kushambuliwa. Ndio maana mpira ukipigwa hivi umetoka nje ya goli haujaingia golini, shuti limeenda nje, anaenda kufuata mpira, anafuata mabeki, bwana mnanizingua, ule mpira umepitaje pale? Mbona pale mlikuwa wengi mlishindwa kubana hivi nafasi mtu akose pa kupiga? Kwa hiyo nagundua Djigui Diarra na vitu vingi ambavyo anavifanya basically tu, yani vitu basics ndio vinavyompa ujiko, kwa sababu huku kwetu watu wanaonekana hivyo vitu hawafanyi. Kwa hiyo kiuhalisia Yakubu anatakiwa awe na commanding presence. Akisema kitu twende huku, watu twende huku. Akisema hivi hivi, mabeki watamsikiliza. Ila ukiwacha mabeki wa kukomandi, hiyo ni tatizo.
Ukitizama kikosi cha Simba kwenye michezo kadhaa ambayo tumeiona dhidi ya Dimitar Pantev, kwa uelewa wako wa namna ambavyo umeisoma, kuna wachezaji ambao wanawaanzishaga benchi, wakiingia wengi wanasema kwa nini asingewaanzisha? Kwa mfano kuna mchezaji kama Morris Abraham, lakini wapo wakina Mpanzu ambao waliingia kipindi cha pili, kuna Jonathan Sowah. Kwako wewe unaona mwalimu Dimitar Pantev anahitajika zaidi kufanya kile ambacho ni maoni ya wengi, kwa maana ya kwamba baadhi ya wachezaji ambao ni bora sana wanaonekana wanaingia kipindi cha pili na kufanya vyema, akaanza nao katika michezo hii mikubwa?
Shida bana, mimi hapo simlaumu kocha. Shida wachezaji wenyewe hawana consistency, hawana mwendelezo. Kuna mechi unakuta mtu kaanzia benchi, katolewa benchi, kaingia ndani, kauwasha. Mwalimu anampata confidence, huyu ngoja mechi ijayo nimwanzishe. Akimwanzisha yule mchezaji haperform kama alivyoperform siku alotokea benchi. Kwa mwalimu anaamua huyu ngoja nimweke tena benchi, kwa sababu nafasi kwenye mpira ili ucheze lazima uwe na uwezo. Kuna kundi kubwa la watu ambao wanaweza ila wamekosa hiyo fursa ya kupenya. Kwa hiyo ndio maana nasema kiuhalisia, ukiangalia sasa hivi Simba ilivyo, wachezaji wengi wana uwezo isipokuwa bado hawako tayari, hawajawaka. Lakini hiyo haimfanyi mwalimu ashindwe kufanya rotation. Sio unanipata? Lazima afanye rotation kwa sababu anajua wanaocheza pale wale ni watu. Leo hii unaye mchezaji ambaye kiuhalisia mimi navutiwa naye ni mchezaji ambaye amekaa muda mrefu Simba na wala usikii sauti, Mzamiru Yassin.
Yes, Mzamiru.
Wewe unafikiri kwa nini anabaki? Sio tu uwezo, hata namna ambavyo alivyo, personality yake anambeba. Lakini leo hii ukiangalia Simba inavyoenda kucheza, unaona wachezaji baadhi yao hawana mwendelezo. Mimi nitakupa mfano, Morris Abraham aliwaka mechi ya Nsingizini kule nani Botswana. Baya wamerudi Tanzania na Kibu Denis na aliingia sabu. Watanzania wanapo mechi waanze hawaperform kama mechi ile iliyopita. Kwa mwalimu anakuwa na confidence. Yaani kwa nini ni kugarantiwa kukupanga wakati mimi sina uhakika na wewe kama utanipa matokeo?
Tukizungumzia madhaifu sasa ya Simba, maana tumezungumza sana ubora. Simba wao wana madhaifu sehemu gani kiasi kwamba tuseme kwamba ni lazima hapa wapachunge kuelekea mchezo huu dhidi ya Petro de Luanda?
Nafikiri vitu vingi sana vya ndani, sio vitu vya uwanjani.
Vya ndani kivipi?
Vya ndani kwa maana ya uandamizi kwenye kufanya maandalizi ya mechi. Uandamizi kwenye kuandaa mechi ni kwamba kuzifanya kadri unavyoweza hujuma zisiwepo. Msije mkaja mmefungwa 5 mnasingia tulihujumiwa. Mfungwe kihalali, mkimaliza mnachukua mabegi yenu camp. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri viingilio ni rafiki, kwa sababu mimi nimeshaona baadhi ya maeneo, eneo linakuwa dogo lakini mnalipa pesa nyingi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwangu mimi kama kuna kitu ambacho natamani leo hii tukibadilishe kwenye mpira wetu, na particularly kwa Simba, ni masuala ya kuamini kwamba mchezaji fulani ana uwezo wa kutuofa kitu fulani hata kama hayuko sawa. Sasa hivi Mpanzu hayuko sawa, mechi 7 kama sio 8 za kimashindano hajafunga, lakini unajiuliza alomleta Mpanzu alikuwaje? Mpanzu alikuwa kweli mchezaji mzuri. Kwa hiyo unagundua wachezaji wetu wengi wanaokuja kucheza hapa wanaathiriwa labda na factors nyingi nyingi, sababu nyingi nyingi, lakini kiuhalisia kwenye nyakati kama hizi mimi ni matarajio yangu makubwa sana kwa mwalimu Dimitar Pantev afanye mabadiliko ambayo yanaenda kuinua timu ikae kwenye standard ya kushindana sana. Lakini ukiangalia wachezaji ambao wamewahi kupita Simba sasa hivi ukiwatazama unagundua Simba kuna kacha imepotea sasa hivi. Na mimi sasa hapo kwenye kuzungumzia si ni kwa sababu hamna mkurugenzi wa ufundi. Watu wanaamini Simba mpira wao ni wa pasi nyingi pila biriani. Lakini hamna sehemu ilipoandikwa kwamba Simba ndo falsafa yake hiyo. Kwa hiyo falsafa lazima aje mtaalamu aiandae ndo mnaishi naye. Lakini kiuhalisia kwa sasa mimi naona michuano ya ligi ya mabingwa kwa Simba tusije tukamlaumu kocha. Baadhi ya wachezaji wanakosa nafasi kwa sababu hawana consistency. Mwalimu anawapa nafasi, mmetokea benchi, mnauasha, mnarudi siku inayofuata anawaanzisha, hamperform. Inabidi achukue mwingine kutoka benchi. Sasa mpira huwezi kwenda hivyo. Mimi nampongeza Dimitar Pantev, kikosi cha jasajili yeye, lakini kaungaunga mwana mpaka kaingia hatua makundi. Sio jambo jepesi sana.
Ameupiga mwingi. Bwana, mimi nitakutafuta siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya AS FAR Rabat.
Inshallah.